Ndugu zangu, sasa hivi ukienda baadhi ya nchi, kama unaenda toilet unakuta kuna picha ya mwanamke pale picha ya mwanamume, unaingia kwenye choo kinachokuhusu wewe. Sasa hivi kuna aina ya tatu ya choo. Sawa, choo cha wanaume, choo cha wanawake, kuna choo cha unisex, yani wale ambao ni sex zisizokuwa hizi mbili. Kwa hiyo naye anaingia kwenye choo, wanaingia kwenye vyoo vyao huko. Dunia inavyokwenda inakwenda kwa kasi kubwa sana ndugu zangu. Mabadiliko yanakwenda kwa kasi kubwa na mmomonyoko wa maadili yanakwenda kwa kasi kubwa. Na lazima sisi sio kisiwa, lazima tutaathiriwa. Vitu vinakuja. Tumeona Uganda tu hapa wamezungumza juzi juzi, rais kasema hivi na hivi na hivi, vikwazo vya uchumi nini, umeona? Ni nchi jirani hapa. Kwa hiyo ni vitu vinavyohitaji sisi kama Waislamu, kama wazazi, kama taasisi, kama umma kuwa makini na vita hivi vya familia ambavyo ni muhimu sana. Haya ndio mambo ndugu zangu yalikuwa yanatakiwa watu kama Watanzania, kama Waislamu tuyashikilie kwa nguvu zetu zote. Leo kadhia inaendelea Tanzania, wote mnaifahamu, bandari, si ndio? Bandari, ma vikao, sijui manini, ma mikutano, sijui na hivi na hivi na hivi na nini. Tungeona misimamo kama hiyo ya kutetea maadili, sio tu useme ya Waislamu, ya utamaduni wa Mtanzania basi ambao unaondoka, lakini hakuna, nazungumzia watu wachache sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna hali ya hatari sana ambayo inaingizwa katika jamii yetu, vita katika dini yetu ya Kiislamu kwa maana ya utamaduni. Tusipokuwa makini na kuelewa, vizazi vyetu vinavyokuja vitakuwa vipo katika hali ya hatari kabisa.